Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ripoti ya ILO iliyozinduliwa leo yaonesha wafanyakazi wa ndani bado wanalilia maslahi yao. UN yaendesha mazoezi ya siku 5 ya kijeshi kujengea uwezo jeshi la Lebanon. Na leo mashinani tutaelekea nchini India. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 15 mwezi Juni mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika kote duniani, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UNNews kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Licha ya mwongo mmoja wa uwepo wa mkataba wa kimataifa wa haki za wafanyakazi wa ndani, bado kada hiyo inaendelea kupigania usawa na mazingira bora ya kazi, huku janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 likionyesha dhahiri udhaifu uliopo katika kada hiyo. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la ajira duniani ILO iliyozinduliwa leo huko Geneva, Uswisi, na kama anavyotaarifu Lea Mushi ambaye amefuatilia taarifa hiyo.
Kada ya wafanyakazi wa ndani imeajiri zaidi ya watu milioni 75.6 sawa na asilimia 4.5 ya wafanyakazi wote duniani, na takwimu zinaonyesha wanawake ni zaidi ya asilimia 70 ya wafanyakazi hao. Janga la COVID-19 lilivyoikumba dunia tangu 2019 limeonyesha ni namna gani wafanyakazi wake wanavyokosa haki zao, maana wengi walijikuta wakikosa ajira licha ya uwepo wa mkataba wa kimataifa uliopitishwa miaka 10 iliyopita. Ripoti hiyo ya muongo mmoja tangu kupitishwa kwa mkataba huo wa haki za wafanyakazi wa ndani imefichua kuwa asilimia 5 hadi 20 ya wafanyakazi wa ndani bara la Ulaya, Kanada, kusini mwa Afrika wamejikuta wakipoteza kazi wakati wa janga la korona, na hali ilikuwa mbaya zaidi kwa Amerika ambapo asilimia waliopoteza kazi ilikuwa kati ya 20 mpaka 50. Akizungumzia ripoti hiyo, mkurugenzi mkuu wa ILO Guy Ryder amesema janga la korona limerudisha nyuma harakati za wafanyakazi hao. Janga hili limeonyesha uhitaji wa haraka wa kurasimisha kada ya wafanyakazi wa ndani ili kuhakikisha ufikiaji wao wa kazi bora na kutekeleza sheria za kazi za usalama wa wafanyakazi wa majumbani, amesema Ryder. Pamoja na changamoto nyingi, lakini ripoti hiyo pia imeonyesha uwepo wa matokeo chanya kwa baadhi ya nchi ambazo zimeanzisha sheria za wafanyakazi wa ndani. Wafanyakazi wa majumbani wamejipanga vizuri hivi sasa na wanaweza kujiwakilisha kutetea maslahi na maoni yao. Mashirika yanayotetea haki zao na ya wafanyakazi wa majumbani yamejitwika jukumu muhimu la maendeleo yanayopatikana hadi sasa, amewapongeza mkurugenzi huyo mkuu wa ILO. Takwimu zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya wafanyakazi wa ndani wanapatikana katika bara la Asia na Pasifiki, ambapo kumeajiri zaidi ya nusu ya wafanyakazi wote wa ndani milioni 38.3, ikifuatiwa na Amerika ambayo kuna wafanyakazi milioni 17.6.
Mamia kwa maelfu ya watu waliotawanywa na mlipuko wa volkano wa mlima Nyiragongo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC sasa wanahitaji msaada wa haraka katika maeneo waliokimbilia na kupata hifadhi, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Flora Nducha anasimulia zaidi.
Tunakutana batu saba najogea,
Huyo ni Paul, mmoja wa wakimbizi wenye ulemavu ambao wameathirika na volkano hiyo, akisema walipitia madhila chungu mzima njiani hadi kuwasili hapa Sake ambapo sasa wanapata hifadhi. Ingawa maisha yao yako salama, lakini wanakabiliwa na mitihani mikubwa, kwani wengi wanapata hifadhi katika miji na vijiji vya jirani ambako wanaishi kwenye maisha magumu sana, na wengine wanalazimika hata kulala nje kwenye maeneo ya wazi, liwe jua iwe mvua, kama anavyothibitisha Jean miongoni mwa wakimbizi hao.
Mvula ya mawe, nafasi ya kulala hakuna, tunateswa hapa, tunalala nje, masomo lishakuwa kidogo, wengine banalala nje, basi baridi njita maliza watu tena. Kisema mambo ya nyumba, manyumba zote zilisha kwenda, manguo, mabulingiti, mavitanda yote hakuna, mambuzi, mwenye alikuwa na kuku, hakuna kitu.
UNHCR na washirika wake wanafanya kazi kwa karibu na serikali ya DRC, wanajitahidi kutoa msaada wa malazi, maji na chakula, lakini shirika hilo linasema fedha zaidi na msaada wa haraka vinahitajika. Serikali inawachagiza watu kurejea Goma, kwani inasema volkano imetulia na hali imekuwa shwari, lakini wengi kama Paul bado wana hofu, hasa baada ya kupoteza kila kitu.
nilikuwa locataire Sasa ndarudia siwe kama ndakutana mwenye nyumba angala niwekee hayo. Siuwe. Sasa kudanganya sema wewe niko na nyumba, hapana, niko locataire.
Waathirika wakubwa katika zahma hii ni wanawake, watoto na watu wenye ulemavu kama Mama Neema.
Tuko tunalala kusima si bote balemavu bote. Tuko balemavu ba mingi tunakamata isale hapa ya masomo. Niko na batoto sita, niko nalala chini na batoto biko lala tu chini, hakuna kitu tuko tunalala. Na kukula tuko tunakula tu kushida. Sie bazazi bako wanatugabulia mirongo mbili mbili ya bunga, tuko tunapata murongo ya mchele, ya maragi, moya moya njo tuko tunapata.
Shirika la UNHCR limeahidi kutowatelekeza wakimbizi hawa huku likitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuwashika mkono ili kuweza kuwasaidia, kwani linasema bila msaada maisha yao yako hatarini.
Punde ni mashinani, tutasikia kutoka kwa kijana mmoja nchini India ambaye anajaribu kuhakikisha wazazi wake wanapata chanjo dhidi ya korona. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika katika nchi mbalimbali. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Huko nchini Lebanon, ujumbe wa kikosi cha mpito cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, umefanya mazoezi ya siku 5 pamoja na vikosi vya usalama vya taifa hilo LAF kama sehemu ya kujengea uwezo jeshi hilo la kitaifa kwa ajili ya kuimarisha usalama na amani. Ahimidiwe Olotu na maelezo zaidi.
Eneo la Naqoura nchini Lebanon, makao makuu ya kikosi cha mpito cha Umoja Mataifa UNIFIL, walinda amani wakifanya mazoezi kwa kutumia silaha nzito za moto zikiwemo bunduki, silaha ndogo na vifaru. Katika zoezi hili walinda amani wanaonekana wakimbeba majeruhi na hapa wanapata stadi za kuokoana pindi kuna shambulizi. Likipatiwa jina la Steel Storm, zoezi hili la siku 5 limejumuisha walinda amani kutoka Ufaransa, Finland, Ghana, Korea Kusini, Malaysia, Poland, Ireland, Italia, India, Indonesia, Nepal na Hispania. Kanal Enrique Biosca Pons ni naibu mnadhimu mkuu UNIFIL na anasema,
So the exercise is really important for us because we can train not only the live exercise, but also all the coordination tools with the LAF and to train the confidence of the troops.
kwa hiyo zoezi hili ni muhimu sana kwa kweli, kwa sababu tunatoa mafunzo sio tu kwa kutumia silaha halisi, bali pia uratibu wa vifaa na jeshi la Lebanon na kuwajengea imani wanajeshi katika kutumia silaha na kuratibiana na wadau wao. Na zaidi ya yote, Kanali Pons anasema,
So the exercise consists of 5 days of live firing.
kwa hiyo zoezi hili linahusisha siku 5 za kufyatua risasi halisi.
Each day has a rigid schedule for the battalions and the units that are using live firing, all the safety measures possible to make it safe.
Kila siku ina ratiba ngumu kwa vikosi na kombania ambazo zinatumia risasi na mabomu halisi kuzingatia kanuni za usalama na kuhakikisha zoezi linakuwa salama. Zoezi aina hii hufanyika mara mbili kwa mwaka kwa mujibu wa azimio namba 1701 la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ili kujengea uwezo jeshi la Lebanon ambalo lina wajibu wa kusimamia ulinzi na utulivu kusini mwa nchi hiyo kwenye eneo la mvutano na Israel. Mwaka jana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, pamoja na kukaribisha kupanuliwa kwa wigo wa ushirikiano kati ya UNIFIL na LAF, lilitoa wito wa kuimarishwa zaidi kwa ushirikiano wa sasa. Katika mwaka huu wa 2020 kulikuwepo na shughuli 1070 za pamoja kati ya vikosi hivyo, ikiwemo mazoezi, mafunzo na warsha ambavyo vyote vilifanyika nchi kavu na baharini. UNIFIL ilianzishwa tarehe 19 mwezi Machi mwaka 1978 pamoja na mambo mengine kuthibitisha kuondoka kwa vikosi vya Israel kutoka eneo la kusini mwa Lebanon.
Na sasa ni mashinani, tuungane na Abbas, kijana huyu raia wa India, akielezea anavyohaha ili wazazi wake wapatiwe chanjo dhidi ya COVID-19.
Every day here, some of the other relative has passed away, and that's quite sad to see.
Kila siku unasikia kuna jamaa ambaye amefariki dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19, na hiyo inasikitisha sana.
I have personally a lot of family members suffering from COVID,
Binafsi nina jamaa zangu wengi ambao wanaugua korona. Baba yangu analazimika kwenda ofisini kila siku na huku wenzake wawili wameugua COVID-19.
Some of the people, like my father had to move out to office every day. Two of his office members contracted with COVID.
Mmoja alilazwa na wakati huo baba bado alikuwa analazimika kwenda kazini, kwani ni yeye tu ndiye anafanya kazi.
One even got admitted, and then still he was going out. Like, he's the only working member in our house. There are long queues to get vaccine.
Kuna foleni ndefu sana sehemu ya kupata chanjo.
I tried registering for my mother, and there's no slots available to take the vaccine.
Nilijaribu kuandikisha mama yangu ili apate chanjo, lakini hamna nafasi. Kila kitu hakitabiriki, na kitu kimoja ambacho tumejifunza ni kuwa pamoja na wapendwa wetu, kwani hatufahamu ni kipi kitatokea.
Everything is uncertain. So one thing that we learn is that be together with our loved ones and never miss out, because no one knows what's going to happen.
Shukrani sana Abasi kwa ujumbe huo. Twatumai wazazi wako watapata chanjo dhidi ya korona. Na kufikia hapo unaweka nukta ya siku ya leo hadi kesho kwa habari nyingine, lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Halikadhalika katika Twitter rambaza HabarizaUN. Pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UNNews ambayo unaweza kuipakua katika Apple Store au Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.